Barabara kabisa, mtazamaji pamoja na msikilizaji wa kipindi cha Kenya Leo, natumai kwamba siku yako imekwendea vyema kabisa. Ni siku ya 26 mtazamaji, ikiwa ni mwezi wa Juni mwaka 1000 ama 2017. Kenya tumesalia na siku 42 tuingie kwenye mchakato mzima, ni kura ya urais hapa nchini Kenya. Sasa ni saa 12 na dakika 1 saa za Afrika ya Mashariki. Mpenzi mtazamaji pamoja na msikilizaji, mimi naitwa Ali Manzu. Karibu katika kipindi cha Kenya Leo ambapo tunachambua siasa ambayo imekuwa ikipigwa katika kipindi cha wiki moja hivi. Kuna mambo mbalimbali yametokea, tutakuwa ni yenye kuyajadili na vile vile tutaweza kusikia kauli kutoka kwa wahusika wakuu ambao wamefanya siasa ya Kenya ichukue mkondo ambao umechukua katika kipindi cha wiki moja iliyoisha. Limekuwa ni juma ambalo lililowakabidhi ushindi hususan hapa upande wa NASA kule, kama wanavyosema wenyewe, baada ya mahakama ya rufaa kupisha ule uamuzi wa mahakama kuu kwamba hesabu ya kura ya urais itakuwa inatangazwa katika sehemu za maeneo bunge wala sio katika kituo maalum cha IEBC hapa jijini Nairobi. Mtazamaji, ni uamuzi ambao uliofanywa na kikao cha majaji watatu, huku idadi kuu ya Wakenya vile vile wakifurahia hatua hiyo ambayo ilionakiliwa vyema kwenye kanuni za sheria nchini, hapa nikimaanisha katiba. Vile vile mtazamaji, ni juma ambalo joto la kampeni limepanda, huku kiongozi wa NASA Raila Odinga akija na madai kwamba idara za usalama wa taifa, hapa nikizungumzia wanajeshi na hata ulinzi, zinashirikishwa kwenye njama za kuiba kura kwa niaba ya chama tawala cha Jubilee. Bila shaka mambo yote ni mazito na ndiyo tunayazamia hii leo kwenye Kenya Leo siku hii ya Jumapili. Mimi naitwa Ali Manzu. Moja kwa moja mtazamaji, tutakuwa na wageni wangu hapa. Mmoja tunamtarajia atafika baadaye, lakini tayari ninaye wakili tajika ambaye pia ni mchanganuzi wa masuala ya siasa, namna ambavyo inavyopigwa hapa nchini Kenya, Ishmael Nyaribo. Asante sana kwa kuweza kufika siku hii ya leo katika studio zetu.
Asante sana. Thank you.
Tutakuwa na mgeni wa pili mtazamaji, ambaye nitamwangazia baadaye kidogo, lakini amechelewa, yuko njiani yuaja. Haimaanishi kwamba mjadala utakuwa ni wenye kumsubiri popote alipo yuasikiza, lakini akiingia hapa atakuwa ni wenye kufungamana nasi na kuendelea na mjadala wetu. Kumbuka wewe mtazamaji, pia tunakuhusisha wa KTN News na hata msikilizaji wa Radio Maisha kwenye mjadala huu, na ndio tunauliza, je, unaunga mkono madai ya Raila Odinga kwamba kuna uwezekano idara za usalama zinashirikishwa kwenye njama ya kuiba kura? Je, unaunga mkono yale madai ya Mheshimiwa Raila Odinga kwamba kuna uwezekano idara za usalama zinatumiwa katika kuiba kura? Tuma jibu lako la ndio ama la, ukifuatilizia pia na maelezo mafupi kwa nambari 22155 au 22277. 22155 au 22277, alafu tutakupa kauli ya mwisho wakati wa kipindi hiki. Vilevile unaweza kutupata kwenye mitandao ya kijamii ya kisasa kwa wale ambao wana vijisimu vile, Radio Maisha pale kupitia Facebook. Unaweza kutupata pia vile vile kupitia Twitter, Radio @Radio Maisha, @KTN News na bila kusahau @Ali Manzu. Je, waunga mkono madai ya Raila Odinga kwamba kuna uwezekano wa idara za usalama zinashirikishwa kwenye njama ya kuiba kura? Mtazamaji, hii ndiyo mada ambayo tumekuandalia siku hii ya leo. Moja kwa moja mtazamaji, tuanze katika mahakama ya rufaa pale, na taarifa nilionayo hapa ni kwamba majaji wale kutoka katika mahakama ya rufaa hapa nchini wiki iliyopita walitoa maamuzi ambayo yaliashiria utekelezaji bora wa katiba ya Kenya. Mtazamaji, hii ni baada ya mkwamo kushuhudiwa katika mahakama baada ya IEBC kutaka kupewa mamlaka ya kutangaza matokeo ya urais katika kituo kikuu hapa jijini Nairobi. Kumbuka hii ni kesi ambayo ilikuwa na mawakili wawili ambao walikuwa wanaiwakilisha upande wa tume ya IEBC, na vile vile kulikuwa na mkuu wa sheria Githu Muigai ambaye alikuwa akifuatilia kwa ukaribu kesi hiyo. Hebu tusikie uamuzi wa jaji mmoja ambaye aliweza kutoa uamuzi huo.
After counting the votes in the polling stations, the Independent Electoral and Boundaries Commission shall tally And verify the count and declare the result. Once the constituency returning officer has declared the results, those results are final and only a court of competent jurisdiction can interfere with them.
Mtazamaji, hiyo ndiyo kauli ya mmoja wa majaji, nadhani huyo alikuwa ni Jaji Ouko hapo akitoa uamuzi huo. Na hapo awali pia
Judge Kiage.
Jaji Kiage, kumradhi, mmojawapo wa majaji ambao walikuwa hapo.
Justice Kiage. That's right.
Asante sana wakili Nyaribo. Majaji na awali muungano wa NASA ambao uliokuwa ikipinga ile hatua ya IEBC kutangaza matokeo hayo katika kituo kikuu, wakihofia kuchakachuliwa kwa matokeo hayo, waliunga mkono uamuzi huo. Kiongozi wa NASA Raila Odinga alisema hatua hiyo imewakinga Wakenya dhidi ya wizi wa kura, akipigia mfano zaidi katika shughuli zile za kura zilizopita katika miaka ya nyuma. Hebu tuweze kusikia pia vile vile kauli yake kiongozi wa NASA Raila Odinga.
Mahakama imeamua ni final. Unasikia hiyo? Unasikia? Tuliwaambia hatutaki ile ujanja ya kupeleka Nairobi na kufanya ukarabati. Sasa mahakama imekubaliana na sisi. Sasa wakora, sasa maraba yao mara hii itafichuka. Siku ya mwizi ni ngapi? Siku yao ya 40 zimefika.
Kumbuka mtazamaji, hii ni Kenya Leo na hii ndio mada yetu ya kwanza ambayo tutakao kuwa tunaijadili kwa undani zaidi. Tumesikia kutoka kwa mahakama ya rufaa wakati walipotoa kauli yao na kutoa uamuzi huo, uamuzi ambao bila shaka uliheshimiwa. Hata upande wa tume ya IEBC, mtazamaji, waliweza kwenye mtandao wake wa kijamii waliweza kujitokeza na kusema kwamba hawatokata rufaa ama hawatosonga na kesi ile kwenda kuipinga katika mahakama ya juu zaidi, hapa nikimaanisha Supreme Court. Ni hali ambayo vile vile kwa upande mwingine tumesikia NASA, lakini kwa upande wa Jubilee ni hali ambayo ilizua mtafaruku katika kambi ya Jubilee, baadhi yao wakijitokeza na kupinga uamuzi wa mahakama ya rufaa. Waziri wa ugatuzi Mwangi Kiunjuri alikuwa wa kwanza kujitokeza na kupinga. Huyu hapa na kauli hiyo.
Hakuna vile tutakubaliana na uamuzi wa koti kwamba ati kura ihesabiwe na kura ya rais itangazwe kwenye constituency. Manake tukifanya hivyo ni kumaanisha wale returning officers wakiwa wamenunuliwa ama wawe na nia baya watangaze ile uchaguzi. Hiyo ni mambo ya kuleta fitina na vita ndani ya Kenya.
Mtazamaji, wakati unapotupokea hivi sasa kupitia KTN News na vile vile Radio Maisha, kumbuka pia tunasikiza kauli zenu kupitia mitandao ya kijamii ya Radio Maisha na ule wa @KTN News, bila kusahau Ali Manzu. Tayari naona Wakenya wamejitokeza kwa wingi, tutashika mawili matatu baadaye kidogo, lakini hivi sasa wacha twende kwenye mjadala wenyewe tukiwa na mgeni mwenzangu ambaye amefika hapa, ni wakili na nitasema alifuatilia kwa undani zaidi wakati hukumu ikitolewa ama uamuzi ule ukitolewa, alikuwa katika mahakama ile akiufuatilia na atatupa mawili matatu kuhusiana na uamuzi wenyewe. Karibu sana Ishmael Nyaribo katika Radio Maisha na vile vile KTN News. Baada ya kusikiza uamuzi wote ambao uliotolewa, ni kwa kikao kirefu sana bila shaka tuliweza kufanya kupitia KTN News kwa njia moja kwa moja katika mahakama ile ya rufaa. Unachukulia nini ama unatoka na vitu gani ambavyo kidogo vitamfaidi Mkenya kutokamana na uamuzi ambao ulisomwa na majaji hawa wote?
Asante sana. Kwanza tuongee kawaida kama Wakenya, Bwana Manzu, kabla hatujaanza kudadisi kwa undani ile ruling, ule uamuzi, tunashukuru sana judiciary yetu ya Kenya ya sasa. Tunashukuru majaji ambao wanaingia kotini wakijua ya kwamba wako na jukumu la Wakenya kwa mabega yao, na wanaanza moja kwa moja kuamuru kulingana na sheria na kulingana na zile facts, yani ile points ambazo zimeletwa mbele ya judge.
Aha.
Kabla ya uamuzi wa Judge Kiage, Judge Murgor na Judge Ouko, unakumbuka kwamba judge wa High Court Justice Odunga alikuwa ameamuru ya kwamba maneno ya kura ni haki ya watu na inafaa warudishiwe ile haki kwenye mashinani.
Naam. Ndio.
Jaji Odunga akiongea namna hii, watu kama Mheshimiwa Duale walikuwa wanaumwa sana, Kwa nini nasema Mheshimiwa Duale?
Aha.
Kwa sababu unakumbuka kwamba Mheshimiwa Duale tayari amekwisha mpiga sana yule jaji. Anasema oh, huyu jaji anaangalia upande ya upinzani sana. Kumbuka ya kwamba judge wa judicial review kazi yake ni kuona ile maneno ambayo serikali imefanya kisha kuona kama kuna makosa ili aweze kuyakosoa.
Fanya mabadiliko.
Kwa hivyo yeye hayuko family court, hayuko commercial court, hayuko criminal court. Kazi yake ni kuangalia mienendo ya serikali. Kwa hivyo lazima serikali kila mara itachukizwa. Lakini ikiwa serikali itafanya mambo mzuri, haiwezi kuchukizwa. Kwa hivyo tunashukuru judiciary na majaji wetu kwa ile yani independence ambayo wameanza kuchukua bila kufikiria nani anaumia, kwa sababu ni lazima kila Mkenya awe chini ya sheria. Sasa kuingililia na swali lako la tunaona aje huu uamuzi, unajua kwamba Kenya tumekuwa na historia ya vita kila mwaka wa elections.
Ndio.
Iwe ni mwaka wa 1992 ukikumbuka kina Njoya vile walikuwa wanatandikwa kwa barabara, iwe ni mwaka ya nyuma zile ambazo tulimpoteza watu kama Bwana Ouko.
Ndio.
So tumekuwa na violence, tumekuwa na vita kila wakati ya elections, tunakuwa na vita. Ule uamuzi wa Court of Appeal vile ulitolewa na wale majaji watatu, na nimesema hapa tena awali, hata ukipelekwa kwa international courts utaangaliwa ya kwamba ulifanya kudadisi historia ya violence na kuangalia sheria ya Commonwealth, kuangalia sheria ya nchi zingine, kuona vile zina deal huwa zinafanya ndio ziweze kutoa ule uhasama kwa watu.
Nyaribo, kidogo unataka kutuambia ama unawaambia Wakenya kwamba uamuzi umekwenda kwa maslahi ya taifa zima na wananchi?
Ndio. Exactly. Unajua Manzu, ukiingia kotini wakati mwingi unatetemeka, haujui jaji atafikiriaje. Wewe umeibiwa kwa barabara saa hii, unaingia kotini unaanza kupatiwa maneno mengi makubwa. Vile hawa majaji walifanya, walirudisha nguvu ya uchaguzi wa president, MP, MCA, women representative na kila mtu kwa watu wenyewe.
Aha.
Walirudisha uamuzi kwa watu wenyewe. Kwa hivyo kwangu mimi nimesikia umetaja Manzu eti ni kwa upinzani ni jambo kuu ama ni wao wanaonekana wameshinda.
Wamefurahia, ni kama kulikuwa hisia zao ni kwamba wameshinda katika kura hii.
Hii ni kwa sababu serikali mingi zikikuja katika uongozi huwa zinanyanyasa ama kuwekelea chini wale wananchi wa kawaida. Kwa hivyo, lakini sio eti ni ushindi wa upinzani as such. Hapana.
Asante sana, tunaungana naye hivi sasa vile vile Brian ambaye amejiunga nasi. Ulikuwa katika KTN News muda mfupi tu ulioisha, lakini tunajadili hili swala la uamuzi ambao umetolewa na mahakama ya rufaa, na wameuweka ule uamuzi wa mahakama kuu kwamba kituo cha mwisho cha kura kutangazwa ni katika maeneo bunge. Hisia zako ni zipi kuhusiana na swala hili?
Kusema kweli mimi nakubaliana na mahakama kwa uamuzi wao, manake ukiangalia katiba yenyewe tukufu yasema hivyo ya kwamba yale matokeo ambayo yatakuwa yamepatikana pale yatangazwe katika vile vituo, haswa ukiingia katika upande wa mbunge zitangazwe katika constituency level, ikiwa ni county, ikiwa ni governor, ikiwa ni senator na women rep, zitangazwe katika county level.
Aha. Aha.
Kwa hivyo katiba yenyewe yasema hivyo, na mahakama zipo ndiposa ziweze kuweza kutafsiri vile katiba inavyosema.
Aha.
Na walipofanya hivyo walizingatia tu zile kanuni ambazo zimepeanwa pale katika ile katiba yetu, na kwa hivyo hakukiuka ama hawakuenda kando na ile katiba vile inavyoashiria. Kwa hivyo wao wenyewe ni vitengo ambavyo tumeviweka. Unakumbuka kwamba Manzu, serikali yetu kuna zile organs tunaziita the traditional three organs of the government, executive, legislation na judiciary. Hizi vitengo vyote ama hivyo viungo vyote viko pale kufanya kazi pamoja, lakini mahakama kazi yake bali na kutafsiri sheria, kazi yake pia ni kuhakikisha kwamba zimetafsiri zile sheria kwa njia ambayo haikiuki katiba yenyewe.
Asanteni sana. Naomba nicheze kauli ya waziri wa ugatuzi ambaye alikuwa ni mmoja wa watu ambao walikuwa wepesi sana upande wa Jubilee kujitokeza na kupinga uamuzi ule. Na kulingana na Mwangi Kiunjuri, mtazamaji hapa, alikuwa anasema kwamba ni hali ambayo ilizua mtafaruku bila shaka katika kambi ya Jubilee, baadhi yao wakijitokeza na kupinga uamuzi huo. Hebu nadhani kiongozi wangu ama Mwenzangu pale nyuma ya studio tunaweza tayarisha ile kauli ya Mwangi Kiunjuri tusikie kutoka upande wa Jubilee. Huyu ni waziri, lakini sasa ni kana kwamba anaingilia katika masuala ya siasa. Hebu tuweze kumsikiza Mwangi Kiunjuri, tusikie vile anavyozungumza, alafu tuje tuzungumze na wageni wetu hapa.
Hakuna vile tutakubaliana na uamuzi wa koti kwamba ati kura ihesabiwe na kura ya rais itangazwe kwenye constituency. Manake tukifanya hivyo ni kumaanisha wale returning officers wakiwa wamenunuliwa ama wawe na nia baya watangaze ile uchaguzi. Hiyo ni mambo ya kuleta fitina na vita ndani ya Kenya.
Swala la fitina, swala la vita, na kwa upande mwingine sheria. Kwanza kabisa kauli hii mnaichukulia na uzito gani? Nikianza na Nyaribo.
Unajua, kwanza nafikiri Mheshimiwa Rais inafaa discipline huyu minister wa devolution. Unajua mahakama ni independent number one, lakini vile vile inatoa mapato yake kutoka kwa serikali. Kwa hivyo serikali ya Jubilee haijapinga kuchaguliwa kwa hawa majaji au kuwekwa kwa judiciary. Haiwezi, just vile haiwezi taka kupingana na IEBC, yani institutions zingine za serikali. Lazima isupport mahakama kila muda. Na ikiwa Kiunjuri ako na shida, lazima aambie Mheshimiwa President, alafu waongee na watoe malalamishi yao kwa kuandika kwa Chief Justice, ndio hiyo uamuzi uweze kuangaliwa. Lakini hauwezi enda kwa barabara. Unajua judge hana hii nafasi tuko naye Bwana Manzu, yeye hachukui microphone ndio aende kuongea kwa watu. So huwezi kuwaweka wao majaji wakati wametoa uamuzi wao, alafu unaanza kuwa challenge kwa TV. Lazima ufuate yani zile protocol. Kwa hiyo mimi naona huyu Mheshimiwa Kiunjuri inafaa aweze kukuwa disciplined. Hata hivyo anyway, Jubilee haijatangaza na IEBC imekataa. Kiunjuri alikuwa anatafuta biashara yake ya 2022. Hapo sisi hatujui na hakuna mahakama itasikiliza maneno kama
Bila shaka IEBC ilijitokeza na kusema kwamba hatuendelei na kesi hii katika mahakama ya juu, lakini kauli ya Mheshimiwa Mwangi Kiunjuri kwa upande mwingine, Brian, unadhani inahujumu shughuli za idara ya mahakama?
Sidhani kama inahujumu sababu Mheshimiwa Kiunjuri kama waziri anayo ile haki kikatiba ya kujieleza, kutoa maoni.
Unaposema nayo haki ya kikatiba kujieleza ni vyema, lakini huyu kumbuka ni afisa wa serikali, ni waziri, na hili tunalozungumzia sasa ni masuala ya siasa.
Ndio. Naam.
Tuko kwenye ule mkumbo wa kampeni za siasa.
Bwana Manzu, haswa ukiangalia katika katiba yetu tukufu pia katika kipengee cha 38, ikiwa kuna katiba unaweza fungua, utapata ya kwamba kinampa kila binadamu ama kila citizen mkazi wa Kenya ama mtu yeyote ambaye anaitwa citizen wa hii nchi anayo ile ruksa katika kipengele cha ama si ukipenda, kinampa kila mtu hilo nafasi ya kujihusisha na kukipigia debe chama chochote kile anachofurahia.
Aha.
Kwa hivyo Bwana Kiunjuri yuko katika hiyo mistakabadhi ama hayuko katika hiyo laini. Kwa hivyo mimi kwangu kibinafsi sioni kama Kiunjuri ana makosa ikiwa yeye atatoa maoni yake kulingana na vile anavyohisi. Na yeye ni binadamu pia, na serikali, katiba yenyewe pia katika ile inaitwa Bill of Rights inampa kila mwana Kenya nafasi ya kukashifu, kupeana habari, kupata habari, kupokea habari popote anapo, kwa vyovyote vile anavyo.
Aha.
Kwa hivyo
Kabla ya kuja kwa Nyaribo, ngoja nikuulize, haya yalikuwa ni maoni yake binafsi ama ndio maoni ambayo anawakilisha Jubilee?
naam. Na ukiangalia pale yeye Bwana Kiunjuri yeye ni part of the executive. Na manake executive iko na ministers, iko na rais, makamu wake pale. So is a member of the executive arm of the government. Na ukiangalia katika hatukatai.
Na tena ni member ya Jubilee, ukumbuke. Ndio.
Unajua pale ndio
Ukiujibu unasema ako executive, ako Jubilee. Sasa mheshimiwa Manzu anauliza anaongea kama individual ama hapana.
yeye ameongea kama Kiunjuri.
Amesema ndio.
Hujasikia akisema, sikiza vizuri Nyaribo. Hujasikia Kiunjuri akisema sisi kama Jubilee tu labda no.
Amesema sisi hatuwezi kukubali.
Sisi hatuwezi.
Unaweza rudia Manzu?
Hapa tayari ameweka kwenye mkumbo mwanasiasa.
Yeye pia kumbuka ni mwanasiasa. Manzu, kumbuka Bwana Kiunjuri ni mwanasiasa.
Aha. Ndio.
Na ikiwa mwanasiasa na alichaguliwa kama waziri katika serikali ya Uhuru Kenyatta, hatujatoa ile tunasema nini, zile intrinsic formations za kisiasa ndani yake. Kwa hivyo bado yeye anahujumu kama mwanasiasa na pia anahujumu pia kama waziri. Kwa hivyo hatuwezi sema ya kwamba tumemfunika mdomo ati sababu tulimpatia kiti aweze kuhujumu kama waziri. Kwa hivyo kikatiba hanayo haki ya kusema hili aliko sawa.
Safi kabisa. Twende tuingie kwenye ule kwenye ni mazungumzo mazuri sana
Hayo mazungumzo mazuri.
Naam.
ameelezea, lakini tuangalie katiba wakati unapojibu majibu kama haya.
Mazungumzo mazuri. Exactly. Sasa katika constitution yetu ya 2010
Naam.
Aha.
wafanyikazi wa serikali, ministers, wanachaguliwa kutoka kwa watu ya kawaida. In fact, ukiangalia, tuseme nikupatie mfano, mheshimiwa kama Balala. Kitambo alikuwa ni mwanasiasa mkongwe sana ambaye anatetea sana sera za party yake.
Mbunge wa Mvita.
Lakini wakati wa 2010 sheria imekuja kuhakikisha ya kwamba wanasiasa sio ambao ndio wanachaguliwa kwenda kukuwa permanent secretary, sio ambao wanachaguliwa kwenda kukuwa cabinet secretary, si ndio?
Ni kweli hiyo ni presidential system. Naam.
Kwa hivyo huyu Kiunjuri anaporudi tena, vile umesema ni vizuri, citizen yoyote kama mimi sasa niko na haki kuongea, fundamental rights ziko pale, lazima nijiexpress.
Naam.
Ndio.
Judge ako na haki kujiexpress, president ako na haki kujiexpress, akitaka jiexpress kwa lugha yake ako na haki.
Naam.
But sasa ukumbuke ya kwamba kuna sheria na kuna legitimate expectation ya wananchi kwa ule mtu ambaye wamemchagua. Kwa hivyo Kiunjuri kweli pale anakosea akiingililia siasa sana. Hiyo anahitaji discipline.
Swali langu lingine kuhusiana na bado kwenye swala hili la Kiunjuri, labda tupe mtazamo wako.
Naam. Naam, Manzu. Naam. Naam.
Ni kiongozi amechaguliwa kuhudumia Wakenya wote au kuhudumia Wakenya kutoka tabaka fulani au chama fulani?
Ni vizuri ya kwamba tukumbuke ya kwamba tunapozingatia masuala ya ugatuzi na mambo ya uongozi ama utawala kwa jumla, kwa kimombo tunasema governance in essence. Ni vizuri tukumbuke kwamba tunatumia ule mfumo wa presidential system ambayo Bwana Nyaribo ameguzia kwamba waziri hawezi tolewa ama hawezi kuwa mmoja wa wale wabunge ambao wachaguliwa na wananchi. Na ikiwa mbunge atakaweza kuwa ametolewa pale katika halaiki ya watu akachaguliwa kama mmoja wa wale mawaziri, kumbuka ya kwamba amekuja pale kuziendeleza zile sheria ama zile sera za kile chama ambacho ama ile serikali ambayo anahudumia.
Anahudumia.
Na kwa hivyo ikiwa anaendeleza ama anachangia ama anasukuma ile gurudumu ya zile sera za ile serikali ambayo anatumikia, itakuwa vigumu sana ikiwa yeye mwenyewe hatatumikia kuzihakikisha kwamba ameonyesha upato ama amepigia debe kile chama ambacho kimemweka pale.
Aha.
Yeye mwenyewe hajatoka pale kwa mlengo wa NASA. Maanake ukiangalia yeye mlikuwa ametoka kwa GNU, ilikuwa inaitwa Grand National Unity Party, ambayo alikuwa pia na ule mwenda zake anaitwa nani ule mbunge aliyekuwa gavana wa Nyeri.
Unity, ndio. Alikuwa gavana wa Nyeri, ndio.
Na ikiwa wote walikunja jamvi yao ya chama chao wakajiunga na Jubilee.
Aha.
Kwa hivyo kwamba tusiwatoe katika huo mfumo wa kuwa wao ni wanasiasa.
Aha.
Tukumbuke kwamba hao kwanza ni wanasiasa. Na ikiwa wao wako pale katika ile jamvi ya Jubilee na wanaendeleza sera za Jubilee, basi sioni kama itakuwa ni virahisi kuwatoza katika ile laini ya Jubilee ama mafikira ya Jubilee na kuanza kusema wasije wakaongea mambo yote
Aha. Ndio.
Alimanzu, hilo jambo tafadhali ndio tusiwakanganye wa Kenya.
ambayo yanahusu Jubilee. Naam.
Hilo jambo lazima
Ndio. Nilikuwa naja hapo kuwakanganya Wakenya. Manake unapojitokeza kama kiongozi ambaye ni waziri wa ugatuzi, umepewa nafasi kubwa sana na uko na ushawishi mkubwa sana.
Naam. Naam.
Unapojitokeza na kusema sisi, tayari umewatenga baadhi ya Wakenya. Hapa umewekea chama mbele. Je, kutakuwa na usawa hapo?
Alimanzu, sasa tufuatilie sheria.
Naam.
Civil service inafaa ikuwe independent, ifanye huduma kwa wananchi bila kufikiria president saa hiyo, bila kufikiria chama, bila kufikiria ukubwa yoyote.
Chama. Ndio.
So that nikienda immigration department saa hiyo, hapana kufikiria vile president anataka, unafikiria vile Immigration Act inasema na uhudumia wananchi. Vile vile Kiunjuri akiingia Minister of Devolution, si kusema ati oh, sisi unaona tumeleta hii miradi kwenu, sisi tutahakikisha tumeleta hii miradi kwenu. Ni haki ya wananchi kuhudumiwa na Minister wa Devolution bila kujaribu kusema sisi hatutakubali, kwa sababu mimi nilikubali.
Nyaribo hapo. Pengine Nyaribo hapo nikukosoe kidogo.
Nakuelewa vile unasema Brian. Brian anataka kusema, in fact vile Brian anasema ni vile tunafanya.
lakini sio vile sheria inataka.
Inataka.
Yeye anasema enyewe tuangalie mtu kama alikuwa ni mtu ya NASA ama alikuwa Jubilee, ati kwa sababu ameappointiwa akakuwa minister, sasa tusimhukumu sana akirudi kusupport party yake.
Hapa kuna masuala mawili ambayo tunachanganya. Nyaribo yachanganya masuala mawili hapa.
Aha.
Kuna masuala ya utendakazi na masuala ya siasa.
Aha.
Ikiwa ni masuala ya utendakazi, bwana Manzu, mimi sina shida yoyote ya kwamba
Na tunapoingiza siasa katika utendakazi,
naam, lakini sijasikia
Hawafai kamwe kuingililia siasa tafadhali.
amenakili kipengee fulani cha katiba kwamba wanaruhusiwa.
ndio 38 ambayo sehemu ya cha inasema vizuri, kila mwananchi wa Kenya anayo ruksa ya kujihusisha ama kukipigia debe chama chochote.
Lakini
Kwa hivyo ikiwa bwana Kiunjuri akipigia debe kile chama cha au ule mlengo wa Jubilee,
in fact
Aha.
kikatiba hapo yuko sawa. Lakini ikiwa atazitumia zile rasilimali vibaya ambazo amekabidhiwa kisheria kuzilinda ama kuzitumia, ikiwa atazitumia kwa vibaya, kwa njia ambayo si nzuri, kuyaendeleza masuala ya chama, hapo labda nitakubaliana na wewe, au sio?
Aha. Safi. Hebu tusikize.
Brana, actually kama kuna wanafunzi wanasikiliza vile anafundisha hiyo sheria atawapotoza totally.
Mtazamaji.
Hakuna sheria inakubalia ministers kuingililia siasa.
Aha. Aha.
Wanaweza kufanya yani ile inaitwa yani support as independent citizens. Lakini ile Kiunjuri amefanya kusimama hadharani kusema, sasa wacha nikuulize, iko Wakenya kama 10 million ama wale voters ambao hawako na yeye kwa hayo mazungumzo, kwani yeye si minister yao?
Safi kabisa. Asanteni sana kwa kauli zenu kuhusiana na swala hili. Nadhani mtazamaji umewekwa sawa kuhusiana na kanuni ama sheria inasema nini kwa viongozi ambao wanashikilia hatamu za uongozi. Hapa nazungumzia waziri. Tumechukua mfano mmoja, waziri wa ugatuzi Mwangi Kiunjuri akisema kwamba wao kama Jubilee kidogo hawakufurahia ama hawakufurahishwa na uamuzi uliotolewa na mahakama ya rufaa. Lakini kwa upande mwingine kilichoko hivi sasa, hayo ndio ambayo yashatolewa kama uamuzi, na upande wa IEBC wamejitokeza kidete na kusema kwamba hatutaki kuendelea na kesi hii. Swala litakalosalia pale pale kulingana na katiba, kulingana na uamuzi uliofanyiwa hapo awali katika mahakama kuu pale, ni kwamba matokeo ya urais yatakuwa yanatangazwa katika nafasi ile ya eneo bunge. Yakija Nairobi ni hesabu kamili ambayo itakayojumuishwa na kutangazwa ni nani ambaye atakuwa ndio mshindi. Unasikiliza kipindi cha Kenya Leo na kutazama Kenya Leo kupitia KTN News, kusikiliza ni kupitia Radio Maisha. Tuna mjadala mwingine hapa tutakaokuwa nao mtazamaji, na hapo basi ndipo nitaweza kusikia sehemu ya kauli zenu ambazo tayari naziona pia zinaendelea kuingia kwa wingi sana. Tutaziangalia na tutaanza pia na kauli fulani kwanza za viongozi wakuu kuhusiana na swala hili la utumizi wa vyombo vya usalama. Haya ni madai tu kwamba wanaweza kutumiwa katika masala ya uchaguzi wakati tunapoendelea na uchaguzi. Mimi naitwa Ali Manzu, endelea kuwa nasi, nitarudi kwenye muda usiokuwa mrefu.